Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea jinsi ya kutengeneza scones laini sana, mtindo wa keki, yani inachambuka kama keki kama mnavyoiona, tamu sana. Scones laini na ambayo ina hewa ndani. Kama ni mgeni, subscribe, bonyeza kengele kila ninapoposti wa kwanza kuangalia, na kama ni mwenyeji bonyeza kengele ili uwe unapata taarifa. Huo ni unga wangu gramu 500, yani nusu kilo. Nimeweka kijiko kimoja cha hamira na nitaweka kiini cha yai. Usiweke na ute, hichi ndicho kitakusaidia scones zako kuchambuka. Na nitaweka vijiko vitatu vya sukari, utaweka vile unavyopenda. Na baada ya hapo nitaweka maziwa ya unga. Na baada ya hapo utachanganya vitu zako vyote. Narudia tena, weka kiini cha yai tu bila ute. Utaweka mafuta yako kijiko kimoja na utaendelea kuchanganya mpaka unga wako uchanganyikane vizuri. Baada ya hapo utaweka maji yako ya vuguvugu na utaendelea kukanda. Scones hizi ni tamu na zinaweza kaa hata wiki kama utazihifadhi vizuri, zitaendelea kuwa laini. Ndio maana tumeita scones mtindo wa keki. Utasaidia mafuta huku ukiendelea kukanda, na hakikisha sio laini sana wala sio ngumu sana. Na baada ya hapo utaacha lisali moja mpaka mawili ama nusu saa, inategemea na hali ya hewa, mpaka uumuke kama hivyo. Na baada ya kupanda kama hivyo utatoa hewa, na ukishatoa hewa utachukua chombo chako cha kufanyia kazi ulichokipaka mafuta na utaanza kukata vidonge vyako vya scones kwenye shape unayoitaka, lakini laundi inakuwa nzuri sana. Usitengeneze vidogo sana wala usitengeneze makubwa sana. Utaendelea kufanya hivyo mpaka umalize scones zako zote. Hakikisha umepata duara inayopendeza ili unapoweka kwenye bakuli lako ziwe na sura inayopendeza. Narudia tena, kama unaona video hii usisahau kusubscribe na ulike pia ucomment. Ukishamaliza kama hivyo utaacha ziumuke kama dakika 20, na zikisha umuka kama hivyo utachukua ute wa yai au maziwa au maji na kisha utapaka juu. Hii inasaidia kitu chako chochote unachobeki kiweze kupiga rangi nzuri juu na kuiva kwa haraka na isiwe ngumu. Baada ya hapo utaendelea kupaka mpaka umalize na utabeki kwa moto wa 180 dakika 30 kama mnavyoona. Scones zangu ziko tayari, zinanukia sana, nitazitoa kama mnavyoona, laini sana na zinapendeza. Baada ya hapo tutakata na tuangalie ndani. Hope zimetokea vizuri kama mnavyoona, zinapendeza, zimechambuka sana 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 kama keki. Basi lilikuwa pishi letu la leo.